بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu cha Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia ma yaquluhu man alayhi daynun, dua ambayo yapendekezwa kwa Muislamu aliye na madeni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. قال الكلام هنا سيكون بإذن الله عن الدعاء الذي يستحب للمسلم أن يدعو به إذا كان عليه دين. Mazungumzo hapa yatazunguka katika dua inayopendekezwa kwa Muislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na madeni. روى الترمذي في جامعه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن مكاتبا جاءه فقال: إني قد عجزت عن كتابتي فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا أداه الله عنك. قال: قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. قال: فهذا دعاء عظيم يقوله من عليه دين وهو عاجز عن أدائه. Hii ni dua adhim ambayo husemwa na yule aliye na deni na ameshindwa kulipa deni kama lile, amuombe sana Allah kwa hii dua. فإذا قاله واعتنى به أداه الله عنه مهما كان حجم الدين. Muislamu akileta hii dua na akajishughulisha nayo vizuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipia deni lake vile litakavyokuwa kubwa deni kama lile. Walau kana mithla aljabal, hata ikiwa ukubwa wake ni mfano wa jabali kubwa, kama marra fi alhadith tutaja hapa, لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا أداه الله عنك، لأن التيسير بيد الله. Ule wepesi katika kulipa deni uko katika mikono ya Subhanahu wa Ta'ala. Wa khazainuhu subhanahu mal'a la yughidhuha nafaqa, na khazina zake Allah subhanahu wa ta'ala zimejaa, hazipungui kwa kutoa. Faman iltaja'a ilayhi kafahu waman talaba al'auna minhu a'anahu wa hadahu. Kwa mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza, na mwenye kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsaidia na kumuongoza. Tukirudi katika hii hadithi tulioitaja hapa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sema: wa hadha al-mukatabu jaa ila Ali radhiyallahu anhu يشكو عجزه وعدم قدرته على أداء ما تحمله من مال لسيده ليعتقه. Mukatab ni mtumwa aliye na mkataba na yule anayemmiliki wa kumwachilia huru kwa kiwango walichokubaliana baina yao.
Kwa mfano utanilipa kiwango fulani, ukishanilipa hicho kiwango mimi nakuachilia huru, kisha waandikishiana mkataba. Sasa huyu bwana alikuwa ni mtumwa kwa bwana mmoja, akaandikishiana mkataba, fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza katika kitabu chake, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Na hawa hawa pia waingia katika fungu moja miongoni mwa mafungu ya wale ambao wapewa zaka. Katika wale wanaopewa zaka, hao husaidiwa katika kulipa deni lao la kujiwachilia huru. Almuhimu, huyu bwana alikuja kumshtakia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuwa deni lake limekuwa zito kwake la kujilipia kuachiliwa huru.
Ameshindwa kumlipa yule bwana anayemmiliki ili amwachilie huru. فأرشده رضي الله عنه إلى هذا الدعاء العظيم الذي سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبين له عظم فائدته وكبر عائدته على قائله، وأن الله يقضي عنه دينه مهما كثر. علي بن أبي طالب رضي الله عنه akamwelekeza katika hii dua adhimu aliyoisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akambainishia faida yake kubwa na mazuri makubwa yatakayomrejelea yeye akiomba hii dua, na kuwa Allah atamlipia deni lake vile litakavyokuwa kubwa, Allah atamlipia. Qala ala uallimuka kalimatin allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law kana alayka mithlu jabali thabirin daynan addahu Allahu anka. Je, nisikufundishe maneno aliyonifundisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama una deni mfano wa Jabal Thabir, yani jabal ni jina jabali, yani likawa ni kubwa lile deni lako, Allah atakulipia. Na hapa kuna faida nzuri, kwa sio kila anayekuja kukutaka msaada kuwa ni lazima umsaidie kwa kile anachokitaka. Huyu bwana alikuwa pengine labda amekwenda kwa Ali bin Abi Talib, kama ana mali ampe ili aweze kulipa, lakini akamwelekeza katika kilichokuwa bora zaidi ambayo ni dua. Leo wengi katika watu wamekosa yaqeen katika nyoyo zao katika masala ya dua, wengi sana. Yani mpaka imeonekana ili jambo la dua halina uzito kwao. Aona yeye akifanya bidii, yeye ile bidii yake ni bora kuliko kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano wewe chukulia sura hii, mtu amekujilia wewe akakwambia mimi nina deni nataka msaada wako, na kisha kwambia nikufundishe dua. Nafikiri atakujibu nini mtu wa leo? Atakunifundisha nini? Dua, baki nazo dua zako. Si ajabu akakwambia maneno hayo, wala sitaki kujua hizo dua. Kwa hiyo ikawa uona ile hali ya watu yenyewe wajitafutia shida juu ya shida walizokuwa nazo, sababu hakuna linalokwenda isipokuwa kwa iana na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukafanya bidii gani, ukaenda mbio kiasi gani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakusaidia katika lile jambo, jambo lako haliwezi kunyoka. Kwa haimaanishi hapa kwa ukiomba hii dua, ukilala ukiamka asubuhi utaona mrundo wa pesa pale kwenye kitanda kwa ubavuni hivi, wakungoja wewe utukue uende ukalipe deni. Wala haimaanishi hivyo. Hapa kinachomaanisha ni ule wepesi ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wewe mwenyewe hukutarajia namna Allah atakavyokufanyia wepesi. Pengine labda kuna biashara fulani wafanya, waona imefunguka, walipa. Waona huko imefunguka, walipa deni lako. Mara ukigundua hivi kwa muda mchache Allah amekufungulia, ushamaliza. Huu msaada sasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa akamuelekeza katika hii dua. Wa hadha fihi tashwiqun adhimun wa targhibun lisami. Alipomtangulizia huu tangulizi, je, nisikufundishe dua?
Nimemsikia Mtume sallam, nimefundishwa mimi na Mtume sallam, lau kama una deni mfano wa jabali Allah atakulipia. Hii ni katika kumpa shauku yule anayesikiliza, atamani kujua mtu ana deni, ana shida, dua gani? Wahathun ala almuwadhabati ala hadha ad-du'a almubarak, na ni kama kumuhimiza adumu katika kuomba hii dua iliyo na baraka. Liyatakhallasa al-'abdu min ad-dayn alladhi tahammalahu, ili mja ajinasue na kumalizana na lile deni alilolibeba. Qala wa min hammihi alladhi kaddara balahu wa ashghalahu, na ile dhiki na ham na wasiwasi ambao umechefua akili yake na kumshughulisha, kwa sababu aliye na deni anayejali haki za watu hana raha, hawezi kupata utulivu wa moyo mpaka atakapoitekeleza ile haki ya watu. Ingawa watu wako tofauti, kuna watu yani aweza kuwa na deni la mtu wala hajali wala tabari yani, bali yule anayemdai aweza kuja kumdai akamtukana, usinisumbue bana, nitakupa ninapotaka. Na wakati alipokuwa yuamuomba alikuwa yomnyenyekea na kuomba, bwana nipe bwana, nisaidie nini, kimaliza tutakurejeshea. Lakini ikifika time ya kulipa sasa, amekuwa yule mwenye haki sasa ndiyo anayeomba, aomba kwa kila njia, na tena akimpata wakati sio aweza kutupiwa maneno ya ajabu. Na ndio maana wakati mwingine moja kuona watu ghafla wamekosana, wapigana, wafanya nini, kuna nini bwana, kumbe mtu amemjibu vibaya mwenzake ambaye yuamdai, ana uchungu, ni haki yake. Sasa hao pia wako, hao waovu. Sasa kuna watu waovu katika kulipa kwao, yani yeye alichukua akijua nitamtesa huyu, simlipi sawa sawa. Hawa wako pia, waishi tu wengi, na hawa ndio wengi zaidi kuliko wale wa kweli. Yani nitakuambia ni katika maisha yako saa hii, mtu yoyote hata rafiki yako, ukitaka rafiki uishi umalizie hapo basi. Akija akikwambia nisaidie na deni, kwa hisani zako nuia sadaka na kuomba, kama rafiki yako, hata kama nikwambia 10,000 tu mpe, huku moyoni wasema hii inaitwa sadaka. Ikifika ile tarehe haja kulipa, mwambie basi nishakusamehe, kwa hisani zako utabakia urafiki wako, hatokulipa. Chukua maneno yangu, ni wachache sana. Ile hali ya watu imebadilika sana, watu wamebadilika sana. Mtu aweza kukwambia sasa hivi mimi nina shida, lakini sasa hivi tu hii yangu itatoka kama baada ya siku mbili tu pesa. Mwambie fanya subra, hizo siku mbili utapata, kama hutaki utesi. Kama unataka kutoa sadaka, basi mwambie achukua, na hizo za siku ya pili uzipate. Na hili mimi nakwambia, yani ile hali maana wako watu ambao kweli amechukua deni alipa, na pengine ampata uzito, lakini yeye atakutafuta kwa hisani zako. Usione ile ahadi yetu haikuwezekana, lakini inshallah tutafanya hivi na hivi, kuna mpangilio fulani tutafanya, inshallah itakuwa. Na kuna wengine achukua ndani ya nafsi yake, ajua kwa mimi sifanye nini, silipi wala sitolipa wala siwezi mwanzo kukulipa, lakini mimi nachukua. Sasa huyu afanya makosa, sababu deni si jambo la mchezo, kama atakavyoeleza hapa mbele Sheikh. Wa qawluhu Allahumma kfini bihalalika an haramik, katika dua yuqalu kafahu shay kifaya, ay istaghna bihi an ghairi, mtu kutosheleka na kitu kutokamana na kingine. Fahuwa yasalu Allah an yaj'alahu muktafiyan bilhalali mustaghniyan bihi anil haram, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtosheleze na halali kutokamana na nini? Na haramu. Allahumma kfini bihalalika an haramika, nitosheleze kwa halali yako kutokamana na nini? Na haramu. Wa qawluhu wa aghnini bifadlika amman siwaka, ay waj'al fadlaka wa huwa ma tamunnu bihi alayya min ni'matin wa khairin wa rizqin mughniyan li amman siwaka fala aftaqiru ila ghayrika wala altaji'u ila ahadin siwaka. Yani ujalie fadhila zako ya Rabbi na neema zako utakazonineemesha nazo mimi katika khairi na riziki, Iwe zitanitosheleza mimi kutokamana na yoyote asiyekuwa wewe, bimaana nsimuhitajie yoyote mwingine wala nsiegemee kwa yoyote mwingine isipokuwa wewe peke yako ya Allah, wewe peke yako. Kwa hivyo mimi ninatosheleka mwanzo na halali yako kutokamana na haramu, na kisha unitosheleze wewe kutokamana na kumuhitajia mtu yoyote mwingine asiyekuwa wewe. Na hili sasa lambakishia izza ya mwanadamu pale pale, maana heshima yake ibakie pale pale kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtosheleza peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Kwa fadhila yote yarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا فيه أن العبد ينبغي أن يكون مفوضا أمره إلى الله، معتمدا عليه وحده، مستعينا به سبحانه، متوكلا في جميع أموره عليه، وكفى به سبحانه وكيلا. Na hapa mnakuwa yampasa mja mambo yake yote amwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah peke yake, amtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, amtegemee Allah katika mambo yake yote. Yatosheleza Allah ni mbora wa kutegemewa, mbora wa kutegemewa subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa akasema wala budda ma'a ad-du'a min badli sabab was-sa'i al-jadd li sadad ad-dain. Lakini atakayeeleweke kitu kimoja, hii dua si kujifungia chumbani ukaiomba tu peke yake, ukawa waomba tu peke yake. Pamoja na hii dua lazima ufuate na asbab za kupata riziki, asbab za kuweza kulipa lile deni. Kwa hiyo ukimbilie kisawa sawa katika kulipa lile deni la watu. Wala azmu sadiqi ala alwafa'i bihi, uwe na azma ya kikweli katika kulipa lile deni. Walmubadarati ila dhalika fi aqrabi waqtin yatahayya fihi as-sadad, katika wakati wa karibu zaidi unavyowezekana, kwa kadri ya vile unavyoweza kumaliza lile deni ulipe, umalizane nalo khalas, ushughulike na mambo yako, raha ya nafsi upate. Haina haja uishi na hofu na dhiki na balaa. Kwa kila unapopata njia upunguze lile deni lako, punguza lile deni lako, fanya bidii. Kuna jambo fulani limeingiana katika biashara, wakimbilia katika kufanya, punguze lile deni lako. Walhadharu shadid min almumatalati wataswif, na mtu atahadhari sana kutoka mumatala ni kule kesho, anayo lakini sema njoo kesho, njoo kesho, na saufa nitakulipa, subiri inshallah, fanye, na anao uwezo. Wana hii taswif sasa, waja kukuta lile deni lau kama impita labda pengine mwaka, lau kama ungeligawanya katika ile miezi 12 hata lisingekutia uzito wote. Kisha wajiuliza kwa nini basi sikulipa? Yote imebebewa na nini? Na mumatala. Na mtu aliye na uwezo akamcheleweshia mwenzake deni lake, hii ni dhulma. Mtume sema matalul ghaniyi dhulmun, hii ni dhulma. Unao uwezo wa kulipa kisha wamchelewesha yule mtu, basi kile unachomfanyia wewe chahesabika ni dhulma, wamdhulumu yule ndugu yako Muislamu. Fa inna man kana kadhalika fahariyun bihi alla yu'an, mwenye kufanya hivi huyu zaidi hatapata msaada wa Allah. Amma man hamala fi qalbihi hamma ad-dayn wa kanat lahu niyyatun sadiqah fi adaihi a'anahu Allah wa adda anhu daynahu. Ama yule ambaye ana nia ya kweli, ametahammal ile dhiki ya deni na ana nia ya kweli ya kulipa, basi huyu Allah atamsaidia, Allah atamsaidia, atalipa subhanahu wa ta'ala, atamlipa lile deni, atamlipia lile deni lake. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kuchukua mali za watu kwa nia ya kuwalipa, basi Allah atamlipia. Kumlipia kwa Allah vipi? Kwa kumsaidia anapokwenda katika zile harakati zake za kulipa deni, Allah atamfanyia pesa. Na hili jambo ni mujarrab.
Ikiwa mtu ameliweka lile deni kuwa ni hamu yake wataka kulipa, wallahi mujarrab, wamuona namna gani Allah anavyokufanyia wepesi zile njia, mpaka mwenyewe wakati mwingine washtuka, kwa sababu una nia nzuri, ni mkweli, Allah amejua ukweli katika moyo wako akakusaidia, kwa sababu umechukua wataka kulipa. Waman akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah, na anaichukua mali ya watu kwa malengo ya kuharibu, basi na Allah atamharibia mambo yake kwa nia yake, jazaa min jinsi al-amal. Hivi ndivyo inavyokuwa. Maadamu nia yako ni safi, basi Allah atakufanyia safi. Ama ikiwa nia yako ni yule, wewe ukimwona mtu kwa mfano akwambia nikopeshe shilingi 10,000, akwambia sina, basi fanya 5. Asina, basi fanya 1,000. Yashuka wewe, ujue la Mungu kao. Hata usiende kulia wala kushoto. Mimi nakwambia ukweli. Ashuka shuka mpaka mwisho kwa basi 50, ujue ashachagua maboksini. Wewe vipi? Hujawahi kuomba na mtu deni namna hiyo, ashuka. Utafikiri yani mfanya biashara, basi fungua hivi. Ujue huyo halipi huyo. Huyo halipi huyo. Huyo ana plani zake za starehe zake, achukua sio yuridu adaa, yuridu itlafahu. Malengo yake ni kuharibu tu pesa za ndugu yake Muislamu. Nikopeshe niko tena mtiriri wa mtu kama huyo, mtiriri wewe mpaka simu yako umblock. Pa akipiga ona busy tu. Kila saa akipiga busy tu. Kunani? Kwa sababu ana kero kweli kweli na halipi. Ingawa wakati mwingine watu kama hao wakero kama ile ukimpa hivi ukimkopesha ndo wamfukuza pia wewe wapumzika. Achukua hapa nakukopesha bwana, unilipe kesho, ndo amwambia usije tena hapa. Saa nyingine ununua ile, yabidi ununue ile raha ya nafsi yako, yani kwa kufanya hivyo. Wallahu almusta'an. Qala fa in sadaqa al'abdu afwan wa rawa an-nasa'i an Maimuna radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من أحد يدان دينا فعلم الله منه أنه يريد قضاءه إلا أداه الله عنه في الدنيا. سبحان الله. Hakuna yeyote atakayechukua deni Allah ajua ndani ya nafsi yake atakakulipa lile deni, isipokuwa Allah atamsaidia hapa duniani, atalipa lile deni. Lile deni atalipa. Na hii kama tunavyoeleza mujarrab, wewe weka hamu yako ni lile deni ulipe, wallahi Allah atakupa njia, utalipa na atakubarikia katika kile kilichobakia katika mali yako. Sababu wakati mwingine unaweza kuona mambo yako hayanyooki, kumbe kuna mtu yokudai hana raha na wewe umemdhulumu, yule umemdhulumu, akuwapiza huyo kufanya nini. Kipi chako kitanyooka wewe wakati kuna watu umewadhulumu hawana raha na wewe? Kila akikumbuka kunyenyulia mikono wa kuwapiza mbele ya Allah, watarajia mambo yako yatanyooka vipi? Kwa hiyo ukiwa wawalipa hawa watu, wewe waona pia mambo yako Allah akufanyia sahali. Qala fa in sadaqa al-'abdu fi 'azmihi wa saluhat niyyatuhu tayassarat umuruhu. Mtu akiwa ni mkweli katika azma yake kuwa ataka kulipa deni na nia yake ikawa safi ikatengenea, basi mambo yatakuwa mepesi. Wa atahu Allahu bil yusri wal faraji min haythu la yahtasib, na Allah atamletea katika wepesi na faraja kwa namna ambayo hakuitarajia, kwa namna ambayo hukuitarajia wewe. Waje kushtukia tu Allah amekufanyia sari. Wallahi wakati mwingine unaweza kufanya biashara hukutarajia kupata faida hiyo unaoipata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakufungulia na wewe ukapata tu, usibadilike nia, ukapata hii wacha nzuri hizo nyingine ile. Oh, wafanya mchezo sasa. Sasa wafanya mchezo na haki ya watu. Ukishika tu shika, ukipata tu shika. Waona namna gani Allah akufanyia wepesi. Kimaliza hii nyingine, kimaliza hii nyingine, mpaka umalize. Na wallahi Allah atakulipia maadamu ni mkweli katika moyo wako. قال وروى البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل. Hichi kisa ni kirefu kiasi hapa, lakini si kilichobakia ni kitu kidogo tu, tukisome sio? Ha? طيب.
Kuna kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekieleza kuhusu Banu Israili. Hizi ni katika Israiliyat, lakini zilizothubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shakka fihi, si mambo ambayo watu wazungumza katika Banu Israili, la, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aeleza kisa. Walqissatu fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari. Kwa hatuzungumzii visa vya kutunga hapa, sababu utakapokiona hiki kisa cha ajabu kama alivyoeleza Mtume sallam, chaonyesha uaminifu wa hawa watu wanaozungumziwa hapa. ذكر أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار. Siku moja bwana mmoja katika Banu Israili alimuomba ndugu yake amkope dinari 1000 kwa ajili ya kufanya biashara, biashara kubwa. Faqala itini bishuhada ushiduhum, yule mwenye mali akamwambia lete mashahidi ili washuhudie hili deni. Faqala kafa billahi shahida, yatosheleza Allah ni shahidi baina yetu. Qala fa'tini bilkafil, bimaana ukishindwa kulipa mwingine atasimamia. Qala kafa billahi kafila, yatosheleza Allah kuwa ni kafili wangu baina mimi na wewe. Qala sadaqta, ni bwana akasema umesema kweli. Fadafa'aha ilayhi ala ajalin musamma. Mtume sana asema yule bwana akampa mwenzake dinar 1000, lakini kwa makubaliano ya siku fulani unregeshe. Sawa sawa. Fakharaja fil bahri faqadha hajatahu, yule bwana akasafiri, biashara kubwa, akachukua meli akasafiri, akaenda kufanya biashara yake kule alikokwenda. Siku ya mau'id walioagana kuwa watakutana, thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdumu alayhi lilajali alladhi ajjalahu, kaanza kutafuta chombo cha baharini ili kurudi kumregeshea yule bwana amana yake kama walivyoagana. Falam yajid markaban, alipofika pale hakuna chombo cha bahari cha safiri siku hiyo, na tarehe ishafika, tumekubaliana kuwa nitamlipa tarehe fulani, na leo mmekuja hapa hakuna chombo, itakuwaje? Atanionaje yule mwenzangu? Na huyu bwana ametumia jina la nani? Allah. Kafa billahi shahida, kafa billahi wakila. Fa akhadha khashabatan fanaqaraha, akachukua bao gogo lile akalichimba lile gogo ndani, akatoboa tundu pale ndani. Fa adkhala fiha 1000 dinar. Mtu anaweza kusema uzuka wa kiasi gani? Akachukua kati ya dinari 1000 ndani katika lile gogo. Wa sahifatan minhu ila sahibi, kisha akaandika kikaratasi barua kwa mwenzake yule yumuongoja kule upande wa pili aje. Akaandika barua kwa hizi ni dinari 1000 tulizoagana siku fulani, mmekosa kipando na kutumia. Thumma zajjaja mawdi'aha, ay sawa mawdi'a an-naqri wa aslahahu, kisha ile sehemu aliyotoboa ile akaifunika baada ya kutia zile pesa na ile barua akaifunika vizuri kabisa. Thumma ata biha ila al-bahr, kisha akaja na lile gogo baharini pale kwenye ufuo wa bahari. Faqala, akasema Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinara, ya Allah, wewe wajua kuwa mimi nimemkopa fulani dinari 1000. Fasalani kafilan faqultu kafa billahi kafila, akaniomba kafili, mimi nikamwambia tosheleza Allah kuwa ndiye mwenye kuchukua kafala baina mimi na wewe, yani yeye ndo atasimamia hili jambo. Faradhiya bika, akakuridhia ya Allah. Nilipomwambia hivyo akakuridhia. Wasalani shahidan, akaniomba nilete shahidi. Faqultu kafa billahi shahida faradhiya bik, nikamwambia tosheleza Allah kuwa ni shahidi baina yetu, akakuridhia ya Allah. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, nimejibidisha sana kupata chombo ili niweze nikaende nikamlipe kwa wakati wake tulioagana, lakini sikupata.
Sikuweza. Wa inni astaudi'ukaha, mimi nakuachia wewe Allah hii amana, kama vile wewe ndio shahidi baina yetu, ni kafiri baina yetu, na kuachia wewe ya Allah hii amana. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, akatupa lile gogo baharini, akarejea aliangalia hilo lenda. Thumma ansarafa wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yakhruju ila baladi. Kisha yule bwana akasahau maudhu, kama kujisahaulisha maudhu ya kuwa ametuma nini pesa kwenye gogo, yani ametuma lakini zinaweza zisifiki, kwa hivyo akatayarisha nyingine 1000, akaanza kutafuta tena chombo. Ikiwa zimfika alhamdulillah, hazikufika nitamlipa tena, maana yake nipa na mkono nitamlipa. فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بماله. Na kule upande wa pili yule bwana akatoka kwa tarehe walioagana, akaja ufuoni amsubiri mwenzake, huenda amepata chombo, akaja kumlipa mali yake. Akifika pale, faidha amgoje yule bwana ikiwa atakuwa amekuja na mali yake, faidha bil khashabati allati fiha almal, mara aona gogo ambalo ndani yake lina ile mali, ile gogo liko pale tu, yeye hajui kama lina mali. Fa akhadhaha li ahlihi hataban, yeye amelichukua kwenda kufanya kuni nyumbani, kaliokota kwa ajili ya kufanya kuni, hajui kama pale ndani kuna nini. Subhanallah, akachukua lile gogo akaenda nalo. Falamma nasharaha ay qata'aha bilminshar, alipopasua lile gogo mara mbili kwa msumeno, wajada almala wasahifa, ndani akapata mali ile 1000 dinar na kuna barua yake. Thumma qadima alladhi kana aslafahu faata bil 1000 dinar, kisha yule bwana akaja, yule aliyemkopa akaja tena na dinar 1000 nyingine kumkabidhi, hajui kuwa imefika ama haikufika. Faqala wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatiyaka bimalika fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi. Yule bwana akamwambia, wallahi nisamee bwana, nimejaribu sana kutafuta chombo ili nije kukulipa, sikupata isipokuwa hiki ambacho sasa hivi mmeingia nacho hiki chombo, ndio mmepata njia ya kuja kukulipa. Qala hal kunta ba'atta ilayya bi shay'in, yule bwana akamwambia, wewe hukutuma kitu, wewe hukutuma kitu kabla wewe kuja. Qala ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla hadha qabla alladhi ji'tu fi, mimi nakwambia nakuja na hiki sahi chombo sahi ndio naanza kufika. Qala fa inna Allaha qad adda anka qad adda anka alladhi ba'atha fil khashaba, nakupa bishara bwana, kile ulichonitumia katika lile gogo Allah amekufikishia, kimefika. Fansaraf bil alf dinar rashidan, yule bwana akachukua dinar zake 1000 zile alikuja kulipa nazo mara ya pili, akaenda zake. Walhamdulillah, kumbe lile deni, ile amana ilifika. Hebu niulize, katika hawa wawili ni nani mwaminifu zaidi? Waweza kujua nani alikuwa mwaminifu zaidi katika hawa wawili? Ha? Alikopa. Wote walikuwa waaminifu. Alikuwa yuwaweza yule kusema kuwa lile gogo naliokota, si ni gogo tu, akanyamaza. Na yule ankuja kumlipa hajui kama lile gogo amelipata. Na upande wa pili yule alikuwa yuwaweza kutomlipa yule bwana siku ile tarehe ambayo wamekubaliana, akaja nazo kwa wakati ule ambao atakaye. Sema kwa nini? Kwa sababu ninakosa kipando. Lakini subhanallah, angalia watu walivyokuwa wakiishi na amana. Rahamkallah. Na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala akawapa iana na uwezo wa jambo kama hili. Sasa ikiwa hili lilifanyika na Allah alilifanya subhanahu wa ta'ala, atashindwa kukufanyia wewe leo ikiwa ni mkweli kabisa katika kulipa haki ya watu, akakupa njia ukaweza kulipa zile haki za watu. Na huu ni mfano mzuri sana aliutaja Mtume sallam katika kisa cha hawa wawili katika Banu Israil, na ule uaminifu na amana waliokuwa nao, jambo ambalo leo limepotea katika sharatu saa. Mtume sallam ataja kuwa amana itapotea, itakuwa yasemekana kuwa kwenye Banu fulan, kabila la Banu fulan kule kuna mtu mmoja mwaminifu. Itafikia wakati huo, na sisi tuishi katika wakati huo.
Wakati ambao mtu akiwa mwaminifu ni ajabu. Wallahi waweza kuwa mwaminifu ndio ukaonekana wewe ndio khain. Mpaka mtu ashanga haiwezekani bwana. Nyinyi wacheni kwa watu awamu wa kawaida, mashehe, watu ambao wanyoshiwa vidole kwa hao watu wa ilmu, ile khiana watu wanaofanya mpaka wakiona wenzao wamekaa vizuri na watu haona yule pale kuna maslahi pale, haiwezekani yuko vile, kwa sababu yeye yuko hivyo, yeye yuko hivyo, aishi hivyo. Khiana juu ya khiana, khiana wallahi, mambo ya ajabu sana. Waweza kumuona mtu aleta, najua mifano huwa ya wakasirisha, kisa mimi naijua, najua mpaka kwa majina, lakini sitaki, siwezi hata siku moja, hata ukanifuata na bunduki sikutajii. Lakini mtu yuaenda kwa tajiri na listi ya maskini mwezi wa Ramadhani, mimi nina hawa watu wahitaji hivi na hivi, kisha apewe pesa, aambiwe hizi fikisha, kisha iwe ile listi ya urongo. Mtu wewe, watu waswali nyuma yako bwana, wasikiza mawaidha, wasimama juu ya mimbar, wazungumza uaminifu sijui nini, alafu wewe ndio wa kwanza kufanya vituko kama hivi. Ona mtu atia, kisha wajulikana vipi? Na mtu pengine labda mfanyikazi pale katika kampuni ambaye basi nenda naye hakikisha hizi pesa zimfike. Watoka na nje waambia sikiza, wewe chukua hizi nenda zako, mwambie ushafikisha. Ah, mimi naaminiwa na huyu bwana, wewe wazungumza nini wewe? Mwisho mtu yule ami ambaye ni mwaminifu aje kukwambia wewe, mimi siwezi kufanya hivyo, wallahi siwezi kufanya hivyo. Mwisho zachukuliwa zaregeshwa kwa yule tajiri. Eh bwana, yule jamaa alikuwa yafanya barnamiji. Wafikiria aibu kiasi gani? Sasa ikiwa hili lafanywa na watu wanaonyeshewa vidole kuwa ni wasomi wa dini, hao wengine wafanye nini? Hebu watu wabadilike bwana, hii tabia mbaya hii ya khiana, watu wabadilike, si tabia nzuri, tabia mbaya. Mmefanya watu biashara hawana raha nazo tena, alafu tuje kupata mashtaka mengine ya ajabu ajabu. Wallahi wasikia mtu fulani, na tena balaa iliyoko ni kuwa siku hizi kuna system, mtu akitaka kufanya wenzake hivyo ndio yajifanye yeye khamsa salawat safu awal, ataweka ndevu, akate kanzu fupi, kisha mbele za watu wamwamini mashaallah yule, ili itukanwe ndevu, itukanwe nisfu saq, itukanwe nini kwa ajili yako wewe. Kisha ukifanya biashara unateleza teleza kama samaki bwana, ukishikwa huku wapenya huku, ukishikwa huku wapenya huku. Kisha sasa tutaje kuulizwa yawaje yawaje, lakini fulani tumuona yuko darasani lakini yuko hivi na hivi. Wewe waharibu jina la dini ya tukano bwana, wa sababu wewe. Haya mambo ndio yafanya watu wakiwazungumza, wasikia kazi yao kuingilia, tutakuingilia huko. Khain mkubwa wewe, uache tabia mbovu hiyo. Hii tabia si nzuri. Wako wengi hao. Muona mtu mashallah, ukimwona mandhari yake, ngoja ufanye biashara atakupiga mkuki huo kwenye Achilles bone mpaka kutembea usitembee tena. Wajua Achilles bone iko hapa chini hapa. Kipigwa hiyo usimami tena hiyo. Pigwa mkuki pale sawa sawa. Ah, si yule huyo huyo ndio alikufanyia hivyo. Hii khiana tuacheni, si tabia nzuri, mbaya. Wallahi imefanya wafanyabiashara ndugu zetu wafanyabiashara watakwambia kila wanachokifanya mambo yaharibika kwa sababu ya khiana, khiana. Alafu hata hiyo khiana basi tasema atafaidika siku ngapi? Wewe watarajia baraka gani itaingia katika khiana unaoifanya? Wallahi ni siku moja tu, labda utashika pesa kubwa, utakwenda kula nyama choma tu, maanake hizi comes hizi goes na masoda na nini, mara shishiko na sukari, mara shishiko na vituko gani, maradhi kwa dhulma unaoifanya, basi khalas kusha. Siku nyingine biashara ya watu shaiharibu. Allahu almusta'an. Almuhim, hii ni ibra wallahi, hii ni ibra. Amana na uaminifu kitu muhimu sana. Qala fahadhi qissatun ajiba ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذا الرجل من بني إسرائيل لنتعظ بها ونعتبر. Hiki ni kisa cha ajabu Mtume salama tutajia kuhusu huyu bwana katika Bani Israili ili tupate mawaidha na ibra. Walina'lam kamala qudratillah wa tamama aunihi, na tujue ukamilifu wa uwezo wa Allah na ukamilifu wa msaada wake, wa husna kifayatihi li'abdihi, na namna anavyomtosheleza mja wake vizuri.
Idha ahsana liltijaa ilayhi, akiwa ni mkweli katika kuegemea kwa Allah, wa sadaqa fil i'timadi alayhi. وتأمل كمال التوفيق حيث لم تقع هذه الخشبة المشتملة على المال إلا في يد صاحبه فتبارك الله العليم القدير. Angalia hili gogo halikuanguka kwa mkono, ilikuwa lingeangukia kwa mkono mtu mwingine, kisha kisoma barua, babake fulani ilikuwa ni lako hili, limeangukia kwa mikono ya mwenyewe, amebeba mwenyewe kuni nyumbani, kumbe ndiyo amana yake iko pale ndani, kembeba kuni, haikuanguka kwa kupitia mkono wa mtu yeyote. Subhanallah. ولا ينبغي للمسلم أن يستهين بأمر الدين أو يقلل من شأنه أو يتهاون في سداده. Haimpasi muislamu adharau na kuzembea katika jambo la deni, aone ni kitu kidogo, awe atazembea katika kulipa. Faqad warada fi sunnati ahadithu adidatun tufidu khuturata dhalika. Kuna hadithi zimekuja kutoka Mtume sallam zaeleza hatari mbaya sana ya mtu kuchelewa katika kufanya nini, kulipa lile deni. وتدل على أن نفس المؤمن معلقة بالدين وأن الميت محبوس بدينه حتى يقضى عنه. Na hizi hadithi ziko adilla kuwa nafsi ya mu'min imefungwa, imetundikwa na deni lake, bimaana hendi peponi mpaka lile deni lilipo. Hendi peponi. Kama ni watu wa peponi, amefariki wenda peponi, sio azuiliwa kwenda peponi mpaka lile deni litakapolipwa. Mahbus bidainihi. Rawa al-Imam Ahmad عن سعد بن الأطول رضي الله عنه قال مات أخي وترك 300 دينار. Ndugu yangu alifariki akisema akawacha dinar 300. Wataraka waladan sigharan, akawacha watoto wadogo. Fa aradtu an unfiqa alaihim, nikataka ile mali iliyobakia kuwagawanyia wale watoto. Faqala li Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia, inna akhaka mahbusun bidainihi fadhhab faqdi anhu, ndugu yako amefungwa na deni lake, haendi peponi yule nzuiliwa, mlipie deni lake, kwa sababu deni lalipwa mwanzo kabla ya urathi. Mwanzo ni deni, kisha ndio urathi. Qala fadhahabtu faqadaytu anhu thumma ji'tu faqultu ya Rasul Allah qad qadaytu anhu ولم يبق إلا امرأة تدعي دينارين وليست لها بينة. Asema nikaenda nikalipa madeni yake yote, nikarudi nikamwambia Rasulullah, alhamdulillah nimemlipia madeni yote isipokuwa mbakia mwanamke mmoja asema amdai dinari 2, lakini hana ushahidi, hana ushahidi juu ya hilo. Qala a'tiha, amwambia mpe, fa innaha sadiqa, yule mama ni mkweli. Na hapa tupata faida pia katika hili suala la kuwa kama una deni una ushahidi. Wakati mwingine watu wamepeana madeni bila ya ushahidi wote, kama hii sasa, kafa billahi shahida, na mara nyingi huwa ni hivyo. Huku kwetu si sana watu kukaa chini kuandikishiana, huwa mara nyingi deni. Sasa kuna watu anayekuja wamuona ni mkweli, yani mtu anawazimu aje adai maiti, na wamuona mtu mzima na akili zake, aje akwambia, bwana, wajua ndugu yako tulikuwa baina yetu na yeye kuna biashara fulani, na hii ilikuwa ni baina yangu mimi na yeye, elfu ngapi? 10,000. Una ushahidi? Sina. Basi sikulipi. Usifikirie ndio ashasalimika kule. Yumo humo. Ikiwa ni mkweli mpe. Na mimi sitarajii pamoja na khiana ambayo tumfikia leo kuwa mtu atakwenda kudai kwa maiti kitu si chake, ingawa yawezekana, lakini wewe utakuwa umefika kingi wewe. Yaani mtu ankufa mpaka muona deni, wewe ndadai na wajua sisi huna, si haki yako, enda dai, utakuwa umefika mbali sana, ule uovu wako utakuwa umpita mipaka. Kwa kama maadamu una uhakika kuona ashika wewe na Mola wako. Mtume sallallahu mpe mkweli yule mama, akamlipa. Warawa aidan من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم نفس المؤمن معلقة ما كان عليه دين حتى الشهيد. Mtu afe shahidu al-ma'araka fi sabilillah kwa ikhlas lillah, yuenda peponi yule, lakini deni la mzuia yeye kwenda peponi mpaka atakapolipiwa ile deni, muallaqa. ولهذا فإن الواجب على المسلم إذا كان عليه دين أن يبادر إلى سداده قبل أن يبغته الموت، afanye haraka kulipa kabla mauti hayamjilia ghafla.
Fatuhbasa nafsuhu bidainihi, ikawa nafsi yake itafungwa na deni lake. Wayakunu murtahinan bihi, hiyo yuko katika yuko rahani, yani aongojea deni lake lilipwe. Litalipwa huko, alilipwi, atamani ajiaseme huko, lakini hawezi, kuna barzakh. Wa idha lam yakun alayhi daynun falyahmadillah ala alafia, na ikiwa huna deni sema alhamdulillah, alhamdulillah, uko kwenye khairi. وليتحاشى الاستدانة ما لم يكن له حاجة داعية إلى أو ضرورة ملحة. Na mtu ajieke mbali kabisa na kukopa. Kuna watu wapenda tu yeye wadaiwa tu daima, hata kama ana deni ataka tu adaiwe. Jiepushe kabisa na jambo la deni kwa kadri ya vile, isipokuwa kukiwa hakuna namna, hakuna namna basi. Liyaslama min hammi ad-dain, ili usalimike na ile dhiki wasiwasi wa deni tu. Waliyurih nafsahu min awaqibihi waliyakun fi amanatin min maghabbatihi, mtu aistareheshe nafsi yake na mwisho wa madeni, mwisho wake si mzuri. Na nafsi yake iwe na amani kutokamana na ule ubaya wa lile deni ikiwa hatolilipa. ففي المسند من حديث عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها. Mtume sana anasema msizitie nafsi zenu kwenye hofu baada ya kuwa mko na amani. Qalu wama dhalika ya Rasul Allah, masahaba kumuuliza vipi ya Rasul? Qala ad-dain, deni, jambo la deni si jambo zuri mtu kulitafuta. Ay la tusari'u ila ad-daini fatukhifu anfusakum min tawabi'ihi wa awaqibihi, msikimbilie katika madeni mkazihofisha nafsi zenu kwa ule mwisho wake. Sasa wadaiwa, sasa kuna hiki, sasa kuna kile, huna raha, maisha yako wasikia dhiki. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyata was-salamata wal-hidayata ila kulli khair. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.